Yangu, unaweza nipeleka?
Mhm.
Akaniambia tunaweza enda.
Mhm.
So sisi kwenda, kufika kwenye nilikuwa naenda, akaniambia haya, unataka niwapende mkiwa wawili. Sasa hapo ikabidi tena ape rafiki yangu fare arudi nyumbani.
Oh, anakutaka wewe peke yako.
Sasa ananitaka peke yangu.
Mhm.
Tukafika.
Mhm.
Oh my God, sijai kula pizza, nikaletewa.
Eh.
Sana nikae naye sana juu mamangu hajai nionyesha mapenzi kama hiyo.
Mhm.
Nikatoka hosi, nikarudi home, tukakaa na yeye. Ikafika place nikazaa. After kuzaa, my friend, acheni niwaambie, ukiona place kuna furaha sana, jua kunaweza kuja mwishowe na mwishowe kunaweza kuwa na kilio.
Mhm.
Kumbe nikiwa hosi, bwana Chen, nikachukua chakula na nikakula. Hey, lakini nikasikia hapana, niko na wasiwasi. Nikaingia bedroom. Kuingia bedroom, kenye nilipatana nayo ilinistua.
Mhm.
Juu nilipata wako in love.
Mama na mtoto.
Kuuliza mamake, aliniambia simjui na nitamjua vizuri. Juu nilikuwa nimeolewa na Mkamba. Nilienda kwa mganga, nikaendea vitu fulani, tukaongea na mganga, nikatoa mbuzi, tukaagana na yeye, hakuna mtoto wangu atawahi kaa na bibi. Atakuwa anawatumia.
Mhm.
So after kusema hiyo yote, nililia juu kuangalia hao vijana ni wapole, hawananga ile mambo.
A warm welcome to today's episode of Bear Talking, which is always about to tell to inspire. Betrayal can be tough, tough to a point where inakuweka chini kabisa. Unasalitiwa na watu wenye ulipenda, unasalitiwa na watu ulifikiria ndo maisha yako imebadilika. Because where have we gotten as a society where kuna kwa na relationship between sons and moms? You know, me I hear watu wanasema pale ati ni jaba ni nini, but let's listen to the story of Maureen because betrayal was within and it was really sad. Tuweze kuelewa how things transpired. Karibu sana. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Karibu sana kwa show. Mi naitwa Mercy. Na hapa huwa tunaangazia hadithi za watu kulingana na vitu ambavyo wameweza kupitia kwenye maisha, na umeniambia kwamba kuna vitu ambayo umeweza kupitia pale tukiongea, lakini ningependa ujitambulishe kabla tuendelee, ndio watu wakufahamu.
Kwa majina naitwa Maureen Wanjiru kutoka Kiambu. Mimi kama Maureen nilizaliwa na wazazi wangu wote wawili.
Mhm.
The time walinizaa nilikuwa mtoto wa pili.
Mhm.
Ikawa ni mimi tu msichana kwetu. Ikawa sasa nikakuwa mkubwa. Wazazi walikuwa wanajiweza kidogo.
Mhm.
So nikapelekwa shule.
Mhm.
Kwa kupelekwa shule, yes, kwa masomo nilikuwa sawa. But the time ilikuja namaliza class 8, wazazi wakaachana.
Mhm.
So ikawa nimeachwa na mamangu peke yake. Babangu akaenda. Mi kwangu sikuona ikiwa vizuri juu venye waliachana, juu babangu alikuwa ananisupport vizuri kuliko my mom.
Wenye waliachana. Mhm.
So tukaendelea na mamangu. Sasa akatoka kwenye tulikuwa tunakaa, akaenda akarent. Sasa akawa sasa anafanya kazi ya kuchuna majani.
Mhm.
So kuna time alikuwa anatuambia tusiende shule, tuende tumsaidie kuchuna majani ndio tuweze kulipa rent na tuweze kukula. Na hatungekataa juu hakuwa na uwezo. Ilikuwa inabidi tunaenda. Sasa ikawa sasa nimemaliza class 8 vizuri, sasa naenda kujoin form 1.
Mhm.
Nilipita, mamangu hakuwa na uwezo. Sasa ikabidi tena nipigie babangu nimwambie nitafutie scholarship.
Mhm.
Yes, babangu alitafuta na akapata.
Oh, alikuwa na wasupport bado.
Mimi tu, hakuwa na support vijana.
Okay.
Sasa ikawa sasa nimepata scholarship. Sasa niletewe hizo karatasi nijaze. Shida ilikujia mamangu kusign ndio niende nisome.
Eh?
Iliingililia hapo. Sasa ikabidi sasa niende kwa pasta wake amuongeleshe, ikafika akamuongelesha akasign.
Pastor wa mama.
Mimi alikuwa anasema hajui ni nini inaendelea kati yangu na babangu.
Kwani alikuwa anasema nini?
Juu huwa hasupport mom, lakini mimi ananisupport. Mimi nikipiga simu napewa kenye nataka.
Ehe.
Lakini brothers wakipiga haezi wapea kitu.
Mhm.
So mimi nikajoin form 1 vizuri. Sasa ikawa hata nikiwa shule, nikienda midterm ama tufunge shule, siendi kwa mamangu.
Mhm. Mhm.
Naenda kwa wenye walinipea scholarship.
Yeah.
So ikaenda hapo hadi babangu akastakiwa, aseme kwenye nilienda, juu mamangu hakuwa ananiona.
Oh, kwa sababu uendangi nyumbani.
Nilikuwa naenda place yenye nilikuwa nimepewa scholarship.
Mhm.
So mi nikasoma form 1 vizuri, form 2 vizuri. Hiyo time nilikuwa usisikia msichana amefunga kitambaa sasa hata huwezi muongelesha umwambie I love you sijui nini.
Mhm.
I was horny.
Ulikuwa unafunga kitambaa?
Nilikuwa na kitambaa.
Sasa ulifungwa na nani na mko mnakaa na mama?
Nilifunga nikiwa mtoto.
Okay. Mlikuwa kwa ile kanisa? Mhm.
From there sasa nikafika form 3. Kufika form 3, mama na shosho juu alishikana, mambo ikawa baya sasa. Babangu ameshikwa, ni lazima nitafute kwenye niko, nitolewe, ndio nirudishwe nyumbani. Mi sikuwa na otherwise, ilibidi tu nitoke, nirudi tu kwa mamangu. Ndio babangu atolewe nje jela juu alifungwa.
Alifungwa.
Sasa juu alikuwa ametoka kitu, ndio nijulikane kwenye niko, ingebidi.
Mhm.
Sasa kurudi nyumbani, yes narudi lakini napata mzee mwingine ya kustua. Nikauliza mamangu hii ni nini, akaniambia yeye ako na ID, anaweza fanya kila kitu.
Alipata another husband.
Yeah.
Okay.
So mimi nikasema sasa huku ni kutulia tu, hakuna kuongea. Sasa hiyo ni form 3.
Mhm.
Hawezi enda shule. Juu na yeye sasa amekuwa wa kukunywa sasa na ako na kitambaa bado.
Eh.
Hakuna kitu unaweza mwambia, huwezi mwambia mama nataka hii.
Mhm.
Sasa ikawa sasa ni tuanze kuhustle. Tuhustle, last born aingie shule.
Mhm.
Tukahustle, tukahustle. Mimi nikaenda kazi ya house girl.
Mhm.
Niliajiriwa na teacher mwenye alikuwa ananisomesha primary. Kufika huko mi nikaona kenye tu naweza fanya juu mamangu nikaa.
Kama bado uko form 3.
Sasa nimeacha term 1 kwanza hata si kusoma.
Mhm.
Ikabidi sasa nifanye kazi, last born wetu ingie shule. Na hiyo kitu ilinifurahisha sana juu alijoin shule. Sasa ikawa ni mimi na provide sasa. Hauwezi ambia mamako kitu.
Mhm.
Mara nakupigia simu anakwambia hakuna chakula, wewe unatuma tu pesa, uangalii kenye alikufanya. Nikaendelea, nikaendelea, nikapatana na mtu. Huyu mtu akawa sasa na yeye nikaa sonko,
Ona kapesa.
ako na pesa.
Mhm.
Kenye sijai kula nikaanza kukula, nguo sijai vaa nikaanza kuvaa, place sijai enda nikaanza kuenda.
Eh, umaskini ni mbaya.
Kaisha sasa.
Mhm.
Sijai vaa nguo ya ngiri 5, naye nikaanza kuvaa.
Mhm.
Yeah. Simu nilikuwa natumia ingine ilikuwa inaitwa Motorola.
Mhm.
Sasa nikatolewa hapo nikapelekwa Tecno. Sasa mi nikaona sasa mi nimeweza.
Mhm.
Jamaa tukadate, tukadate, tukadate. Kijana alikuwa na pesa juu alikuwa ameweka kazi yake.
Mhm.
Sasa ikafika place nitaenda kwake. Hatukuwa tuna meet kwake, tulikuwa tuna meet in a place.
Mhm. Okay.
Hakuwa anataka niende kwake.
Alikuwa mtu mzuri anajua the right way ya kudate.
Yeah.
Mhm.
Ile siku yenye nilienda kwake, kulingana bado na ile church yetu, haukuwa unafaa kwenda kwa boyfriend.
Ehe.
Ilikuwa inabidi mwende mkiwa wawili. So mi nikapigia rafiki yangu simu nikamwambia naenda kwa boyfriend yangu, unaweza nipeleka?
Mhm.
Akaniambia tunaweza enda.
Mhm.
So sisi kwenda, kufika kwenye nilikuwa naenda akaniambia haya, unataka niwapende mkiwa wawili. Sasa hapo ikabidi tena ape rafiki yangu fare Arudi nyumbani.
Oh, anakutaka wewe peke yako.
Sasa ananitaka peke yangu.
Mhm.
Tukafika. Oh my God, sijai kula pizza nikaletewa.
Eh.
Sasa naona ni ile tu mapenzi ya kwanza kwanza.
Mhm.
Kijana ako sawa. Si hiyo siku sikuenda nyumbani. Nikalala hiyo siku. Hakufanya kitu. Siku ya pili, siku ya tatu akaniambia hapana.
Mhm.
Najua hatuwezi kaa kaa sister na brother kwa hii nyumba.
Wewe ukienda ulikuwa unaenda tu mpatane, huko unaenda kukaa.
Tupatane. Lakini kulingana na venye kulikuwa singeenda mahali na singetoka.
Mhm.
Ndio alikuwa anaenda na key. Na mimi juu nilikuwa nimemtrust sana, nikaona acha nikaekae huku.
Kia nini?
Key ilikuwa key ya kufungua gate.
Alikuwa anaenda na key gani? Okay.
Singeenda anywhere.
Mhm.
So siku ya tatu akaniambia nataka tujuane. Mi nikakataa.
Mhm.
Juu church yetu hiyo si vizuri.
Lakini bado si vizuri unakaa kwa boy.
Na bado si vizuri, lakini bado wewe ni mtu. Na niko kwa boy bado.
Ehe.
So ikabidi jamaa wangu juu aling'ang'ana akaona hawezani, nikaletewa soda.
Mhm.
Sasa mimi sikufikiria hiyo kitu inaweza wekwa kitu ndani.
Mhm. Yeah.
Mimi nikaekewa kitu ndani na nikajipata nimelala.
Mhm.
Kulala nilikaa a whole night.
Mhm.
Asubuhi ndio aliamka akaniambia, umejua sasa umekuwa mzazi. Kamuuliza mzazi kiaje? Na wewe venye nakujua huwezi fanya kitu ka hatuna agreement na wewe.
Mhm.
Akaniambia kutoka leo hakuna place unaenda, sasa tutakuwa tunakaa na wewe.
Unaenda. Mhm.
Sasa kumbuka bado niko na ile mzigo, brother yangu ako shule.
Yes.
So ikabidi tu nikae kwa huyu kijana. Ikawa sasa venye ananisaidia sasa nimepata mimba.
Mhm.
Sasa ananitreat vizuri.
Yeah.
Ananipea pesa, nasaidia brother zangu. Ikafika place hadi saa mama akataka kujua kwenye nilienda na life venye inanipeleka.
Mhm.
Na juu mimi sikumbebanga, ikabidi nimwambie venye niko, hali yenye niko.
Mhm.
Kaendelea, nikapata mtoto wa kwanza vizuri. Hakukuwa na shida. Nilikuwa bado natreatiwa vizuri sana.
So maisha inaendelea tu vizuri.
Maisha inaendelea vizuri.
Mhm.
Sasa nikawa sasa nimekuwa mrembo hata pesa ni sabuni ya roho. Acheni niwaambie watu wa Mungu.
Mm. Kamwili kananona.
Kamwili kamenona, nimebadilika. Haya. Ndio hiyo tena nikajipata na mimba ingine.
Spidi spidi aje mama.
Si ndio? Sasa si uko na mtoto na unaenda course.
Na pesa si shida.
Na pesa si shida.
Ehe.
Nikaona acha nizalie huyu jamaa, nikazaa mtoto wa pili. Sasa unajua nilikuwa nafurahia juu hatukuwa lento. Alikuwa amejenga.
Oh.
Ya, alikuwa amejenga. Na tena sikuwa nafanya kazi, kitu yenye sijawahi fikiria naweza fika hiyo class.
Mm. Mhm.
So mi nikaendelea vizuri.
Kulingana na ile mateso ilikuwa pale nyumbani hukufikiria level inaweza fika hiyo. Mhm.
Saa mi nikaendelea, nikapata hiyo mimba. Kupata mimba ikawa sasa imefungwa sasa. Imekuwa ni high risk sasa. Nikafungwa. Sasa ikabidi mother in law sasa aletwe. Juu hakuwa anafanya kazi. So akaletwa kwangu juu nyumba ilikuwa kubwa, ikawa sasa ni yeye ananisaidia. Akanisaidia.
Mimba ilikuwa na shida gani uliambiwaje?
Niliambiwa ingetoka juu niliharakisha kuzaa mtoto wa pili.
Oh. Kwani ulikuwa umezaana?
Juu hata hakuwa amefikisha hata mwaka, hakuwa amefikisha
Ule mwingine ulikuwa umezaana? CS ama normal?
nomo.
Okay.
Sasa mathe akakuja, tukaa sasa tunakaa vizuri. Mathe ananisaidia kazi. Hakukuwa na challenges that time, tukaendelea. Sasa ikafika another place, sasa ni lazima niende nikae hosi kidogo, like 2 days or 3, juu nilikuwa na bleed.
Mhm.
Nikaenda, sasa mathe ile upendo yenye alikuwa nayo, ilikuwa wazi. Hata si nilipenda sana nikae naye sana juu mamangu hajai nionyesha mapenzi kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Nikatoka hosi nikarudi home tukakaa na yeye. Ikafika place nikazaa. After kuzaa, my friend, acheni niwaambie, ukiona place kuna furaha sana, jua kunaweza kuja mwishowe na mwishowe kunaweza kuwa na kilio.
Mhm.
Kumbe nikiwa hosi, bwanangu washashikana na mamake sasa.
Mamake mzazi
Juu place hiyo time venye nilikuwa singelala na yeye, is better to talk the truth. Singelala na yeye juu mimba ni ya kufungwa.
ameshikana na mama mgani? Mamake ama?
Mother in law sasa ni mamake. Wakawa wako kimoja, lakini siwezi jua. Siku yenye nilizaa nikakuja nyumbani, nikaona madhe ameanza kubadilika kidogo, bwanangu ameanza kubadilika kidogo. But sikujiuliza kitu. Nilifikiria ni venye walilipa bili ya hosi, ndio maana wamekasirika.
Lakini ni haki yao kulipa.
Ilikuwa haki yao. Mtoto akafikisha 1 month, 2 month. Sasa nikaekewa kazi. Ikawa sasa nafanya kazi na niko na mtoto.
Yeah. Kazi gani?
Ilikuwa kazi ya duka tu, hapo tu home, si haikuwa mbali.
Oh.
Sasa ikawa sasa mother in law ni yako kwa nyumba, bwanangu akapewa reef. Kwenda reef, sasa ako kwa nyumba. Mi sijui ni nini ili happen nikiwa kwa kazi, nikasema acha nifunge kidogo niingie kwa nyumba.
Mamake sasa ako home.
Ako home na bwanangu ako reef, ako kwa nyumba. Na juu nawaamini singefikiria anything wrong. So mi nikafunga duka yangu, nikaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba nikashindwa, mother in law hako sitting na bwanangu hako sitting. Na sikufikiria kitu, mi nikaingia kitchen, nikachukua chakula na nikakula. Lakini nikasikia hapana, niko na wasiwasi. Nikaingia bedroom. Kuingia bedroom, kenye nilipatana nayo ilinistua. Juu nilipata wako in love.
Mama na mtoto.
Kuuliza mamake, aliniambia simjui, na nitamjua vizuri. Juu nilikuwa nimeolewa na Mkamba. Sasa ikafika place akaniambia haujui hadi kwa hii nyumba kuna kitu nimekuwekea na hauwezi endelea na hauwezi toka kwa hii boma.
Ai.
Kumbuka bado niko na mtoto mdogo na ananyonya bado. So hiyo kitu ikawa sasa uncles side yangu watakuja tuongee hiyo kitu na
Wakati sasa umewapata, hii time umewapata wako tu kwa hiyo situation, bwanako alisema nini?
Alistuka. Juu hadi aliniuliza nani amekuambia? Nikamwambia nimefikiria tu nikuje nikuangalie juu unajua mostly haukuangi home mchana. Alistuka pia alistuka, madhe hakustuka. Madhe hakustuka juu alikuwa anajua kenye anafanya, alikuwa anafanya haribie mtoto wake doa. Na ndio alikuja bado akasema hata brother yako ni mimi nilifanya bwanake aende. Sasa hapo nikachanganyikiwa juu venye alikuwa anaongea ni kama mtu ako na nguvu zaidi ya venye tulikuwa tunamuelewa.
Kwanza wewe ulikuwa unaona tu ni mam tu.
Ni mam tu. Na juu nilikuwa napenda bwanangu, sikuchukua nguo ati niende. Hapana, nikavumilia. Hii ilikuwa mara ya kwanza sasa.
Ngoja Maureen, ulivumilia after hiyo situation uliwapata?
Nilivumilia juu nilikuwa napenda huyo mtu.
Okay. By the way, hajai kupea reason ya kumchukia.
Hapana. Bado ile duka yangu niko nayo. Sasa ikawa mother in law sasa atapelekwa nyumbani. Akapelekwa nyumbani. Sasa tukawa tumeachwa mimi na bwana yangu. Ikafika sasa place bwanangu sasa amejenga nyumbani. Ni lazima tutoke tao twende tukae ushago.
Ai.
Tukaenda. Kwenda bado yule mama ile kitu bado ikajirudia. Ile kitu kujirudia pia mi niliona mi ni mjinga sana. Juu kuna wamama wengi wako outside kwa doa na wanalea watoto wao vizuri.
Na mamako aliwahi rudi tena?
Hapana.
Okay.
Sasa tulijenga tukaenda nyumbani.
Pale nyumbani pia mamako hawezi kuja kukaa na wewe.
Haezi kuja. So ikawa situation yenye niko siwezi ambia mamangu. Juu ni mimi usaidizi wao na sasa kunaelekea kuharibika. So, ile kitu after kujirudia, mi niligoja bwanangu aende kazi. Sikumuonyesha ati nimebeba maneno. Hapana. Akaenda mother in law sasa ni yeye duka ikawa ni yake sasa nikaambiwa nikae nyumbani nilishwe. Na juu mzee alikuwa na doo, nikasema ni sawa.
So Hii nini yote sasa after hii situation mama hakurudi, alichukua duka sasa. Okay.
Sasa hiyo kitu iliniuma by the way, hauwezi nyang'anywa kitu yako waambiwe ni ya mother-in-law na unaona mother-in-law ako mbali sana na bwanako. Iliniuma lakini singeongea. Sasa ikawa tena ile kitu imejirudia tena.
All the time unawapata.
Nawapata. Na after kuwapata, mother hastuki, lakini kijana mwenyewe anastuka, anauliza, "Mom, kulienda aje?" Ai. Mimi nikamwambia ukiona ukifanya hii kitu ulikuwa unajielewa. Akaniambia hapana, sikuwa najielewa. Nikamwambia yes, naweza kuelewa mara ya kwanza, mara ya pili, lakini ikifika mara ya tatu siwezi kuelewa.
Yeah.
Sasa hapo nikaitiwa wazee, nikaambiwa ni mimi naharibu ndoa. Sasa mother-in-law ameenda akaniruka, akasema ni uongo. Na juu hao wazee wanamwamini sana, juu alikuwa mama wa kanisa.
Nani mama wa kanisa?
Huyo mother-in-law.
Eh.
Niliambiwa mimi ndio niko na makosa, so ni choose kukaa ama ni choose kuenda. Mimi niliwaambia tu nitaenda, lakini venye tu nitatoka hivyo mother-in-law ataishi kwa uchungu. Nikatoka. Sasa sitaenda kwetu juu nilikuwa na savings, na tena nilikasirika, nikabeba simu ya mzee na najua pin. Nikaenda nikaanza kujikalisha. Mzee ananitafuta, siwezi mrespond hata kidogo. Juu ilifika place sasa nikashare na with my mom, sikushare with my dad. Mamangu akaniambia kwenye tumefika jikalishe. Nikajikalisha na watoto, tukakaa tukakaa. Ikafika sasa place mother-in-law sasa amegonjeka ugonjwa wenye hata haieleweki. Haieleweki, wamempeleka.
Ngoja kidogo kabla madhe agonjeke. The main reason ya hizi vitu zilikuwa zinafanyika ilikuwa gani? Because right now mimi hata nimeshikilia tu hivi sielewi bado what was really happening, because ni kitu unusual, si kitu inafanyika every other day. Ni nini ilikuwa inaendelea? What was the purpose ya hii whatever bibi na husband na mamake walikuwa wana have, ilikuwa juu ya
Kenye mother-in-law alisema hakuna mtoto wake atawahi kaa na bibi. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili akasema hakuna mtu mwenye atawahi olewa kwa hiyo boma na ameokoka akae huko. So hiyo maneno ndio alisema. Na nikaona ni yule mama mwenye anatamka kitu na ina happen.
Yes.
Na bado usisahau ameokoka. Ameokoka ni Mother Church. Walai. Acheni niwaambie, nilipitia time, nikapitia. But kenye ilikuwa inanitia nguvu ni bwanangu bado alikuwa ananipenda.
Ehe.
Lakini unashindwa, hii ni mapenzi gani mnashare mother na yani mtoto wake? Ai, si unaona hiyo ni ngumu, my friend.
Ni ngumu, hata niko nimekwama.
My friend, ni ngumu, ni ngumu.
Nimekwama because
But mapenzi inaweza fanya uvumilie. Na kenye inaweza kutoa kwa mapenzi ukivumilia hivyo ni kifo. Lakini kuliko ugoje kifo, jitoe tu. Nilifanya kujitoa. Juu pressure sasa imenipata, sijui kuwa na pressure. Nikajitoa, tena nikajikalisha. After kujikalisha, nilikaa like 6 months. Sasa pressure inaenda juu, sasa niko sonko, si niko na zile pesa. Na jamaa hana kitu, sasa nimemwacha akiwa maskini hohehahe. Ikawa sasa watu wao wananitafuta, siwezi wasikiza. Juu hiyo kitu yote yote ikiendelea walikuwa wanajua, lakini
Na wana support.
hawako wanajua mother-in-law ni yeye mbaya. Walikuwa wanasema mimi ndiye mwenye makosa. After kujikalisha, mi kenye ilinistua ni kwamba mdomo ikitamka hiyo kitu huwa ina happen. Juu nikitoka kwa ile boma, nilikasirika nikasema mother-in-law ataishi kwa uchungu. Ikabidi sasa amegonjeka. Sasa nitafutwe. Na mimi nikasema kama mnataka nikuje, kwanza mrudishe duka yenye nilikuwa nayo.
Hawakuwa na otherwise, ni duka irudishwe ndio niende nione mother in law. Mother in law kufika huko kuniona, aliniambia nataka unisamehe. Kamuuliza nakusamehe kwa nini na mimi nilisahau, lakini kumbuka bado najifanya tu. Hauwezi enda umwambie mathe bado nimebeba ile maneno. Unamwonyesha tu we uko fine. Akaniambia nilienda kwa mganga, nikaendea vitu fulani, tukaongea na mganga, nikatoa buzi, tukaagana na yeye, hakuna mtoto wangu atawahi kaa na bibi, atakuwa anawatumia. So after kusema hiyo yote, nililia juu kuangalia hao vijana ni wapole, hawananga ile mambo mingi. Yes,
Na kuwatumia sasa juu kuna njia mingi za kuwatumia. Is it that maybe alikuwa ameambiwa sasa analala na wao?
Ingekuwa ni lazima. Ingekuwa ni lazima juu yeye kuna kitu alikuwa na earn after that.
What was alikuwa na earn
Alikuwa anapata nguvu extra.
to do what?
Sasa ya kuharibu kabisa. Ni kama venye unaweza kuwa uko njaa, upewe chakula ushibe. Na si bado utasikia njaa tena.
Yes.
Si ile bado chakula utaitamani tena ukule. Ilikuwa hivyo sasa.
So si ile ati tunasema ni ya utajiri ama nini?
Hapana. Ilikuwa tu watoto wake wasikae vizuri. Hawangekaa mama yao akiwa hapo. Sasa amegonjeka, ameanza kuconfess. Sasa nilifanya, nilifanya, nilifanya. Ndio tukakuja kujua ni aliua father in law. Juu hangefanya.
Father in law alikuwa amefanyaje?
Alifura tu tumbo. Akakufa hivyo. So alifanya ile kitu ndio aweze kumaliza watoto wake pole pole. Sasa ndio kuliitwa pasta wao. So pasta wao ni anakuanga mganga. Si pasta. Yule sasa ni mganga. Lakini nyinyi mkimuita, mumemuita akiwa pasta. Walifika, wakaanza sarakasi zao. Lakini kukaa kwa ile boma, kuna anti ya bwanangu alikuwa mzuri sana. Yeye hakuwa anakosa Biblia kwa nyumba. Sijui venye kulienda, roho yake ikamwambia tu akuje na Biblia. Kufika hapo, alichukua tu chumvi, akasema tuombe. Kusema tuombe, mother in law ndiye huyo na ule pasta wao. Lakini watu wengi walikuwa wanajua ni pasta. Juu ile gari yenye alikuwa anaingia nayo, hata wewe ungeogopa ungeona yes, hiyo ni pasta na anafaa kuitwa pasta. Lakini tulikuwa tunajiuliza kwa nini ananga bibi na watoto? Hatujui jiuliza kitu kama hiyo. Ndio sasa ilifika mother in law, tukaomba, tukaomba, akawa sasa wakiwa na ule pasta wake watasema ukweli. Na ile maneno yenye waliongea hapo tulishangaa. Tulishangaa sana juu tulikuwa tunafikiria tulikuwa tunaenda kanisani, lakini haikuwa kanisani. Tulikuwa tunaenda jikoni tu.
Ngoja, mlikuwanga mnashiriki kwa kanisa yenye huu mama aliwa introduce?
Juu ukiolewa Ukambani lazima ufuate mamako, mother in law. Lazima umfuate church yenye huwa anaenda.
Yeah.
Amini sasa walianza kuongea. After kuongea, ule auntie alisema tu atawaombea. Maombi kaanza, auntie akaomba. Na kuomba, after sasa kumaliza, niliuliza auntie, how comes huyu mtu unamwombea aokoke na walikuwa wanajifanya wameokoka na walikuwa wanatoa kwanza, mwenye tulikuwa tunasema ni pastor alikuwa anatoa watu kafara. Auntie akasema hapana, tunafaa tuwasamehe tuone kama watabadilika. Mother in law alibadilika, lakini ikawa sasa siwezi rudi kwa hiyo ndoa. Sasa nimetoka kabisa sasa juu nimejua ukweli. Kaanza kusema amefunga watoto na ni ukweli. Alikuwa amefunga watoto wote.
Wafunga aje?
Alikuwa amewafunga juu ukitoka huko mtoto hangekaa na amani. Lakini ukimpelekea shosho yake hata kama alikuwa mgonjwa aje, kumshika tu anapona. So mother in law amebadilika sasa akawa mzuri. Pastor juu sasa unaona sasa watu wengi wamejua pastor alivamiwa Akasemekana ni lazima uliwe juu ni yeye mganga mkubwa. Ndio hawa wengine wadogo wenye walikuwa na wafuasi wake wabadilike. Wakabadilika. Sasa life ikawa sasa yule mwenye alikuwa bwanangu sasa tumekuwa just friends.
Hamkuelewana.
Hatukuelewana.
Mhm.
Juu yeye alikuwa anajua mamake venye anakuanga lakini hawezi niambia.
Oh.
Hiyo ndio ilifanya tusielewane hata kidogo.
Mhm.
Tukawa friends, tukawa friends hadi ikafika a level ni lazima ni end that friend.
Mhm. Mhm.
Hiyo urafiki sasa.
Yeah.
Ikafika place nikaiend. Sasa nikasahau na ile familia, nikaanza kujikalisha.
Mhm.
Sasa ikawa sasa najiita single mother sasa eh. Na bado niko na wale watoto
Watoto wawili wenye wamefuatana.
wawili bado wamefuatana.
Mhm.
Wakiingia shule mwingine next year ni lazima aingie. Nikawa na challenges mingi, challenges mob, no job. Hakuna mtu unaweza lilia.
Mhm.
Sasa juu mamako walijiweza, juu uliwasaidia hadi nikawajengea. Sasa hauwezi enda huko, hawezi kusaidia. Wale brothers zangu wakawa sasa hawawezi hata nisaidia. Sasa nikawa sasa nimeachwa me and my kids. Kaanza kuhustle, sikukufa moyo my friends. Nikapatana na jamaa tena after kukaa like 3 years.
A single mother of two now umepatana na mtu mwingine.
Sasa nimepatana na mtu, na huyu mtu nikaona yes ni mzuri, lakini hapana, juu bado sijapona ile kidonda ya huko.
Mhm.
Tukadate wewe, tukadate. Sasa akawa ananisaidia, juu ni alinisaidia kupata kazi. Lakini acheni niwaambie, ukisikia mtu anakwambia nitakutafutia kazi na ni jamaa, fikiria sana.
Mhm.
Ukiwa dem, fikiria sana. Juu kuna target yenye ako nayo.
Mhm. Mhm.
Na hiyo target ni lazima ifike venye anataka.
Anataka.
So mimi niliona tu jamaa ameniambia nitakutafutia kazi, nikafurahia sana.
Yeah.
Jamaa akanitafutia. After kupata hiyo kazi, jamaa aliniambia kama simtaki hiyo kazi ni itaisha.
Mhm.
Mi nikaona kazi itaisha, na niko na watoto nataka kulisha na watoto wasome na niko na rent bado.
Mhm.
Nikaona acha tu move on. Tuka move on, tukadate, tukadate. Mwisho mwishowe jamaa hajai niambia ati ako na wife.
Ulikuwanga unaenda kwake?
Sijaienda kwake, alikuwa anakujanga tu.
Mhm.
So siku moja nikajua ako na wife. Yes, hiyo kitu ilinigonga sana.
Mhm.
Juu tena alikuwa ameponya kidonda yangu, sasa nikawa sasa I'm like sasa wale wamama wengine sasa na, kwanza najisikia juu nilipona ile kidonda.
Mhm.
Ndio wife yake alikuja, tukakaa chini tukaongea. Bibi hakuwa mzuri,
Uliju
bwana hakuwa mzuri bado,
aje bibi alikuwa.
bibi alikuwa bado anahanya, bwana na yeye tuko na yeye.
Mhm.
Sasa tukawa sasa tutakaa hivyo. Sasa after ile dating bado ndio ile mimba tu ingine. Utafanya nini? Utatoa?
Umepata ujauzito tena kwa relationship yenye haina mzuri.
Haina mwelekeo na utatoa. Yeah, mi nikaamini kuko hivyo, nikalea mtoto. By the way niliachwa na mimba bado.
Alisemaje huyu jamaa?
Jamaa hakustuka. Alikuwa ananitia tu nguvu, ananiambia mtoto tutalea.
Mhm.
Tutalea. But within 2 months jamaa akarudi kwake. Na wakawa sasa wako sawa. So mimba yangu ikiwa 3 months, ya huyo mwingine iko 2 months.
Mhm.
Sasa tulikuwa tunafuatana hivyo. So life ikawa ngumu.
Na mlikuwa mnajuana?
Tulikuwa tunajuana for 2 years hivyo. Lakini nilikuwa bado hata yeye nilikuwa na mtrust.
Mhm.
Lakini nikakuja kuona ukitrust mwanaume sana na uone yes yeye anafaa, atakutumia vibaya.
Yes. Mhm.
Juu kasi kumwamini singefika kwenye nilikuwa nimefika.
Mhm.
So guys, nyinyi wasichana hata wamama wenye mumeolewa, acheni ati ukienda kazi unaambiwa ni lazima you do this, you do this. Haya juu uko na haja hiyo kitu unafanya hivyo.
Mwisho mwishowe wewe ndio utakuja kuumia, si mwenye ulipea kenye ulipea. Wewe ndio utakuja kuumia. Na tena wasichana hawa wadogo is better kujitegemea. Juu kama mi ndoa ya kwanza nilienda nikapata pesa. Nikaona yes inaweza. So nikaenda nalo. Huyu wa pili naye nikaona yes inaweza, nikaenda nalo. Kenye nilikuja kusoma mwishowe ni hauwezi pata mwanaume ako 100%.
Yeah.
Atakuja kwambia sina wife, sijui nini, sijui nini. Najua wewe unataka tu mtu nikaa kiatu imeraruka imepelekwa kwa fundi, sitavaliwa tena.
Yes.
So is better kujitegemea, you do your hustle. Hiyo hustle yako unafanya ni mzuri sana kuliko kuheartbreakiwa. Juu heartbreaks huwa ina take time upone. Na tena unapona tena ile kidonda inakuja tena, nikaa inamwagiliwa chumvi na pilipili, inakuwa worse. So is better kujitegemea. Juu hii life ni ngumu. Hauwezi sema ni simple.
Yeah.
Juu ukisema ni simple, saa labda ukue kuna njia zingine unapitia ndio wewe useme ni simple.
Kirudi nyuma kwanza, umesema your husband alikuwa anajua the kind of person mamake ako, alikuwa anajua. So you feel hata akikuwa into action na yeye alikuwa kind of ako willing.
Mi nilikuwa naona kaa alikuwa willing juu alikuwa anajua mamake, hali ya mamake venye anakuanga.
Yes.
But mara ya kwanza sikumbebanga. But mara ya pili nilikuja kumwambia, see you know how your mother is. Akaniambia yes, najua, lakini kila time akinipea maji nikunywe ama anipee chakula ni lazima nijipate nimelala na yeye.
Bwanako sasa in every time analala na no.
Na the time alikuwa analala na mother in law, either amepewa food ama chai or anything else.
Yes.
Akiitumia tu hivyo ama nguo alikuwa mother in law alikuwa amefua ya bwanangu, ni lazima wangelala na yeye. Yeah.
Juu mi mara mingi najua watu wanajihusisha na mambo ya ushirikina hivyo, kuna benefit, wengi wamekuja kwa show hapa, unapata mtu anasema hivyo but kuna benefits like pesa, cheo, yani inahusika na utajiri. Lakini ya huu mama ilikuwa ya kuharibu, kubomoa tu.
Ilikuwa tu abomoe juu kwanza alibomoa kwake juu aliua father in law.
Yeah. Yes.
After kuwa father in law, sasa ndiye aliingililia watoto sasa. Juu hakuwa na msichana hata mmoja na hakuwa anafurahia.
We.
Ikawa worse. Hakuwa na gain anything. Alikuwa tu ana lose, ana lose, lakini yeye kiye alikuwa anaona ako sawa.
Kazi kuharibu tu familia ni kama anaharibu kizazi yote. What?
Yeah.
Maisha nayo ni mgumu.
Ni ngumu.
Na sasa hujui kama bwana ako ama alioa.
Sijuangi sasa.
'Cause ulisema kulikuwa na home ingine mlikuwa nayo huko Nairobi before sasa muende ushago. Ilienda wapi hiyo home?
Ilibidi auze ndiye ajenge home.
Oh, ndo mfike kuenda home ilikuwa sasa mmejenga ingine. 'Cause hapo nilikuwa nafikiria maybe uliangukia hiyo nyumba ingine.
Nililose kila kitu.
Sasa hii single mother of three,
I have three kids.
maisha inasonga tu.
Na maisha inasonga. Sasa ilifika place nikajiamini sasa. Naweza lea, naweza lipa rent na wanaweza soma. Kujiamini ni kitu ya muhimu sana.
Alafu ushapitia situation. Hata afadhali sasa relation ile unaharibiwa na rafiki ama mtu mwingine.
Lakini ya mother in law ni ngumu.
Yes.
Mi sahii hata sijui kama naweza olewa, my friends. Juu hawezi trust mwanaume tena kama mimi.
Kama wanalala na wazazi.
Siwezi. Si atalala bado na watoto wangu. So siwezi trust mwanaume. So to me I prefer nijitafutie.
Wow. Pole aki, maisha saa ingine huwa ngumu, we unakaa unajiuliza vitu zingine mingi, lakini ni sawa tu venye imeweza kufanyika, huenda ikawa hivyo ndivyo Mungu alikuwa ameamua.
Sana.
Na Kulingana na vitu umepitia, ungependa kuadvise mtu nini, especially hawa watu wako into the church na wanaaminiana?
Usitrust hata huyo pastor mwenye uko naye hapo church. Trust yourself. Ukijitrust, hata afanye dhabihu gani haezi kuona. Lakini ukitrust, nikigonjeka pastor wetu, ukipata shida pastor wetu, na furaha yake ni time yenye unamwambia pastor I'm sick na niko na hii shida. Juu anajua yeye kuna kitu yenye ana gain after that.
Yeah.
So hata kama mnaendanga church, trust yourself. Usitrust mtu sana. Kitu ingine unaweza trust ni Biblia.
Yeah.
Biblia haiwezi kupeleka kwa shetani. Na kwanza the time unatumia Biblia, hata pastor by the way atashindwa kwani kunaendanga aje? Anakurushia maroho, haiwezi kushika. So trust yourself na Biblia. Yeah.
Wow, thanks sana kwa kuongea na sisi.
Yes.
I hope vitu ziendelee kukua sawa. Mungu akuinue na biashara yako, uendelee tu vizuri because ile nayo ni betrayal mbaya sana ya mzazi, but maisha inasonga tu.
Amen. Yeah.
Huwezi jua kwa nini alienda hivyo, but because ulitoka, we thank God na tunashukuru pia umeweza kuongea na unaona pia hiyo kuongea inasaidia because through kuongea bado ndio unaendelea kuheal juu ile si kitu rahisi, hatuwezi, ile si kitu ina happen kila mahali ati kila siku.
Yeah. Yeah. Ni kweli. Yeah.
Thank you so much kwa kuongea na sisi na kuishi uendelee vizuri na maisha yako. Sijui kama uko na kitu ya mwisho ya kusema.
Niyo tu kenye tu naweza waambia tu. Ni kenye tu nimesema. Trust yourself and trust the Bible. Nothing more.
Thank you so much.
Yeah.
We, hapa ni ile Bien alisema we because mom and son and sasa hata ni ushirikina gani hawa pia waombaji wenye wanaenda kuombea watu wanawaambia ati vitu fulani zinaweza fanyika. What has become of the society? Mimi nasikia uchungu and I feel she's prayerful. I feel maombi tu ndio inaweza tushikilia because we are at a point where people don't care. People don't care at all. Nani alifanya nini, nani alifanyiwa nini, people don't care. As long as ni kitu inakubenefit na inakufurahisha, people can do anything literally. Literally people can do anything. So my take home today is that prayer is the key. Oh, uki fear men and also wake up at night to fear men again. Ukiamka asubuhi, continue fearing men. And when it comes to men, I mean both, yani binadamu tu, because it is really sad and it saddens me, but I'm glad that alitoka pale kwa ile minyororo because that's an altar. But maombi imemshikilia and I pray that things ziendelee ku work out for her. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, always doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.